Dunia ni uwanja wenye furaha, huzuni na majonzi. Leo nakukutanisha na historia ya kijana mdogo aitwaye Diego Frazao Torquato, ambaye chozi lake lilibaki kuwa tumaini na alama ya mapambano siku zote. Diego Frazao Torquato alizaliwa mwaka 1997 katika makazi duni ya Para de Rucasa Deco de Casia, nje kidogo ya jiji la Rio de Janeiro huko nchini Brazil. Para de Rucasa ni makazi duni yaliyokisiri maradhi na matendo ya kiuhalifu, hali iliyomwathiri Diego kwa kiasi kikubwa, kwani alipofika umri wa miaka 4 alilazwa hospitali akiwa anasumbuliwa na pneumonia, na mara kadhaa alikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Licha ya changamoto zote hizo na maradhi na umaskini uliokisiri, bado kijana Diego alikuwa na ndoto za kuwa mpiga fidro. Na katika imani aliyokuwa nayo aliamini kuwa fidro ndiyo itakayomtoa kimaisha. Hivyo aliweka jitihada kubwa sana za kujifunza fidro. Evandro João Silva, mwanaharakati aliyekuwa anapigania haki za watoto na kuwaepusha na kuangukia kwenye matendo maovu ya kiuhalifu katika maeneo hayo, alikuwa na kikundi cha mziki ambacho walimkaribisha Diego kuwa miongoni mwao. Kikundi hicho kiliitwa Afro Legend. Katika hali ya kusikitisha, Evandro João Silva aliuawa. Na utajisikiaje ukiwa na ndoto kubwa kisha unapata mtu sahihi wa kukushika mkono kufikia ndoto zako, lakini hata kabla mjafanya kitu chochote au kupiga hatua yoyote, yule mtu anauawa? Hicho ndicho alichojisikia Diego. Siku ya mazishi wakapanga kupiga fedra, na hiyo picha ya huyo mtoto mweusi anayetiririkwa na machozi ndiyo Diego Frazao Torquato. Anapiga fidra huku machozi yakimtiririka. Anaona giza limerudi tena katika maisha yake. Anaona chombo alichopanga kusafiri nacho ili kufika nchi ya ahadi kimepigwa dhoruba wakiwa mkondoni. Utaacheje kulia? Machozi yakaanza kama kijito, mto, mwishowe yakafanyika bahari. Siku hiyo Diego alikuwa anaumwa, lakini alilazimika kumwaga shujaa wake. Katika hali ya bahati mbaya zaidi, Diego naye alifariki siku chache baadaye. Katika mazishi ya Diego Frazao Torquato, Bwana Jose Junior alipata kusema hivi: nadhani urithi mkubwa ambao Diego Frazao Torquato ameuacha ni tumaini na ule utayari wa mabadiliko na kubadilika. Diego Frazao Torquato alifariki akiwa na umri wa miaka 12, ila anatambulika katika eneo lake kama alama ya tumaini. Aliwapa motisha vijana wengi wawe tayari kupigania ndoto zao bila kujali vikwazo wanavyokabiliana navyo. Huyu ndiye Diego Torquato na chozi lake lilibaki kuwa alama ya tumaini. Mwandishi na msimuliaji wa makala hii naitwa GJ Jimmy, lakini unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu kama Jensen Publishers. Asante na bye bye. Uwe na wakati mwema.